Katika uboreshaji pia wa huduma za afya, hii inaenda sambamba na uboreshaji wa makusanyo, kwa sababu tunapokuwa tuna uwezo wa kukusanya fedha, maana yake tuna uwezo wa kununua dawa, kwa sababu taratibu zetu za afya, kila fedha ina maelekezo kwamba fedha fulani asilimia fulani kanunue dawa, asilimia fulani ifanye kitu fulani. Kwa hiyo kadri unavyokusanya zaidi, maana yake unakuwa na uwezo wa kutoa huduma sahihi, hususan kuhakikisha upatikanaji wa dawa katika kituo husika. Na moja kati ya vitu ambavyo tunavisimamia katika kufanya hivyo ni kufunga mifumo ya kielektroniki ya utoaji wa huduma za tiba na ukusanyaji wa taarifa, ambao tunasema ni mfumo kama GOTHOMIS, ambao kimsingi niseme hii ni ushahidi tosha. Kituo kama cha afya Makole, kabla hatujafunga mfumo kilikuwa kinakusanya mapato yalikuwa yanaenda wastani hadi milioni 5, milioni 4 hadi 5 kwa wiki. Lakini baada ya kufunga mfumo yale mapato yalipanda tukafika hadi milioni 13 kwa wiki. Kwa hiyo unaona mapato yaliongezeka zaidi ya mara mbili. Tunapokuwa na uwezo wa kucollect, maana yake tuna uwezo wa kununua dawa. Tukinunua dawa wagonjwa waka satisfied, pia tunarudi kwa watumishi. Je, watumishi wanapata stahiki zao? Na wakati tunavyokusanya, ukienda Makole ukiwauliza, watumishi watakwambia wanalipwa uniform allowance, wanalipwa likizo, wanalipwa call kwa wakati, hawana hizi complain. Sasa hiyo ni feedback tosha kwamba sasa tunapoboresha makusanyo, wao wanajua kwamba we have to collect ili waweze kupata stahiki zao na wagonjwa wasilalamike. Wagonjwa waweze kupata dawa, waweze kupata vipimo na kila kitu. Kwa hiyo inatusaidia. Na baada ya hapo tumefunga mfumo pia kituo cha afya Hombolo, tunakwenda kufunga pia katika kituo cha afya cha Chang'ombe, lakini kwenye vituo vyetu vipya vyote tunavyovijenga tumeweka provision za kufunga mfumo. Kwa hiyo vitakapokuwa tayari vile tunasema vinaanza straight forward kwa kutumia mfumo. Na tunaamini tunapozifunga maana yake tunaboresha utendaji, tunaboresha uwajibikaji, lakini pia mapato ya vile vituo yataongezeka na malalamiko kwa wananchi yanapungua, kwa sababu mwananchi ukimuuliza atakwambia mimi niende kituoni nipate dawa. Hicho ndio cha muhimu.
Nizungumze kidogo kwa habari ya mfumo wa usimamizi na uendeshaji wa vituo vya kutolea huduma za afya ambao unajulikana kama GOTHOMIS. Kwa jiji la Dodoma sasa hivi tayari tumeshaufunga na unafanya kazi kwenye vituo vya afya cha Makole, kituo cha afya cha Mkonze na kituo cha afya cha Hombolo, na kote unafanya vizuri, na kama nilivyosema kwamba umesaidia kuongeza idadi ya watu ambao tumekuwa tunawahudumia, kwa maana ya kwamba utendaji kazi umekuwa rahisi, lakini pia imesaidia sana kwenye udhibiti wa mapato ukilinganisha na huko nyuma wakati ambapo tulikuwa hatutumii mfumo huu na hali ya sasa, hata ile ukusanyaji wa mapato umeongezeka karibu mara tatu. Kwa hiyo kwetu sisi kama jiji la Dodoma mfumo huu umekuwa wa faida na unatusaidia sana kwenye kutoa huduma kwa wananchi, kwa maana kwamba wengi sasa wanapata huduma kwa sababu ya urahisi wa utoaji wa hizo huduma, pamoja na eneo hilo la udhibiti wa madawa, pamoja na kuongezeka kwa mapato ambayo zile fedha zinarudi tena kwenda kusaidia wananchi wenyewe.
Naitwa Ernest Wilson Chilewa, ni mkazi wa mtaa wa Bwawani B, kata ya Hombolo. Kwa kweli hali ya huduma imekuwa ni nzuri tofauti na mwanzo. Kwa sasa hivi hapa huduma nyingi tunazipata hapa, lakini zamani kuna baadhi ya huduma ambazo hazikuwepo tulikuwa tunazifuata katika hospitali ya mkoa wa Dodoma.
Kwa jina naitwa Selina Musa Ndinde, nakaa mtaa wa Miganga. Kwa kweli huduma za sasa hivi na zamani kuna utofauti kidogo. Zamani tulikuwa tunapata shida, unaenda labda hadi General kupata huduma za mama na mtoto. Kujifungua unaenda hadi General, muda mwingine unajifungulia njiani. Hivyo tulikuwa tunapoteza watoto. Lakini kwa sasa hivi tunaona kituo kimesogea karibu hapa na huduma zimesogea karibu, majengo yamekuwa vizuri, tunapata huduma hapa hapa, tunajifungua hapa hapa kawaida na operation.